Mnasemaje kuhusu Sabato ya leo? Basi tupate kuketi. Nipende kumkaribisha yule aliyejiandaa na somo la ukuzaji.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tupo katika somo la 10. Somo linasema mwanamke na shule ya Sabato. Basi kazi wanawake tuweze kusikiliza. Somo hili limeletwa kwenu na Mrs. Anna Chris Buhatwa, mkurugenzi msaidizi wa idara ya uchapaji APD, kanda ya Magomeni, Dar es Salaam, katika conference ya East Central Tanzania ECT Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Shule ya Sabato ni muhimu kwa kila muumini wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato, awe mwanamume, mwanamke, mtoto na hata wageni katika malango yako. Somo la leo linaweka mkazo zaidi kwa wanawake. Hii ni jambo lisilopingika kuwa mwanamke ndiyo mwenye shughuli nyingi sana kuweka familia katika hali ya uwiano, mambo mbalimbali ndani ya familia kulingana na Mithali 31 fungu la 27. Ndiye aliyepaswa kuangalia sana familia na mwenendo wa familia yake, wanakula nini, wanavaa nini na kadhalika. Haya majukumu yanakuwa na changamoto zaidi pale mwanamke huyu anapokuwa na watoto wadogo na wanahitaji uangalizi wake na kisha hapo anapohitajika kuwahi shule ya Sabato. Changamoto hii huzidi mno pale ambapo mume wake hajishughulishi na chochote, bali humwachia mke wake kazi zote. Pamoja na hilo, hali huwa ni mbaya sana pale mwanamke huyu anaposhindwa kuwa na uwezo mdogo katika kupangilia majukumu yake ya wiki nzima, na hasa katika maandalizi ya shule ya Sabato yanayopaswa kuandaliwa kwa juma zima. Sasa kwa kukwama kuwa na mpango thabiti katika uandaaji wa shule ya Sabato mapema na kukosa kuwa na ushirikiano na wanafamilia katika uandaaji wa utunzaji wa shule ya Sabato husababisha hali ngumu kwa mwanamke huyu kuwahi katika kipindi cha shule ya Sabato. Swali, je, kuna umuhimu gani kwa mwanamke kuwahi shule ya Sabato? Je, ushirikishwaji wake una faida gani katika ukuaji wake wa kiroho na kwa kanisa zima? Hebu tafakari baadhi ya mambo yafuatayo. Moja, ni muhimu sana mwanamke anayejitambua na mwenye malengo kuhudhuria shule ya Sabato kwa wakati ili kupokea mibaraka kama Bwana alivyoahidi. Mbili, mwanamke ni mwalimu wa watoto wake. Mwalimu mzuri na anaeleweka hufundisha kwa vitendo. Hivyo ni muhimu sana kuwahi, kwani watoto wanajifunza kwa kuona kile baba na mama wanachofanya kwa vitendo. Tatu, mambo mengi ya msingi ya kujifunza katika shule ya Sabato yatakayoweza kumfanya mwanamke kuendelea kukua kiroho na kufurahia masomo ya shule ya Sabato, ikiwamo lesoni ambayo mara nyingi akina mama wengi hukwepa kwa sababu ya kukosa muda wa kujifunza nyumbani na hata kanisani. Nne, mwanamke anaposhirikishwa kwa kutenda kwenye programu ya kumsaidia kujisikia yeye ni sehemu na kiungo muhimu katika kujenga mwili wa Kristo. Ni muhimu mama kufurahia huduma za kwa jamii zinazofanya na kushiriki kufurahia taarifa mbalimbali za utume ambazo yeye sehemu ya kushangilia kuona aliyeweza kuwakaribisha katika shule ya Sabato. Wito: mwanamke acha kuzembea kuhudhuria shule ya Sabato kwa sababu mbalimbali ambazo ni za msingi kwako, lakini hazina mashiko mbele za Mungu. Baba, mama na wanafamilia wote mshirikiane katika kujiandaa mapema kwa ajili ya kushiriki wote baraka za zinazomiminwa katika shule ya Sabato. Mungu akubariki sana unapoendelea kujipanga na kuweka mikakati ya kuwa na tabia na kuhudumu katika kushiriki baraka za Mungu zilizotolewa katika programu ya shule ya Sabato. Amina.
Shule ya Sabato mezani inaanza saa 3:15. Sikitiko letu watu hatuwahi. Kanisa la Mungu lina utaratibu wa ibada ya kumwabudu, sote tunapaswa kufuata. Shule ya Sabato mezani inaanza saa 3:15. Sikitiko letu watu hatuwahi. Kanisa la Mungu lina utaratibu wa Ibada ya kumwabudu, sote tunapaswa kufuata.
Sauti ya kushangaza. Ilikuwa ni mwaka 1980. Baba mmoja alikuwa ndani kwake amelala mchana, lakini wakati amelala, sauti ilisikika katika masikio yake ikimwambia, ikiwa utakufa leo ungefanya nini? Baba alishtuka kuisikia ile sauti, lakini baada ya kushtuka aliamua kuangalia huku na huku, kuangalia ni nani aliyemwambia ile sauti. Lakini wakati anaangalia huku na huku hakuona mtu yeyote ndani. Basi baba akachukua uamuzi wa kuomba ili amuulize Mungu, hii sauti inatoka wapi? Baada ya kuomba, muda mfupi baadaye mtu mmoja aligonga katika nyumba yake. Alipogonga, baba alifika akapushi ule mlango. Wakati alipokuwa akienda akamuona ni mwinjilisti wa vitabu, akapushi mlango na mwinjilisti akarudi nyuma. Lakini baadaye yule mwinjilisti aliendelea kugonga na akaruhusiwa kuingia ndani. Alipoingia ndani, baba alimsikiliza kwa makini yule mwinjilisti, lakini alikuwa haelewi yale ambayo alikuwa akiongea kuhusu Biblia. Baada ya muda mfupi, baba alianza kuelewa kile ambacho mwinjilisti alikuwa akiongea. Lakini baada ya kuelewa ujumbe huo, baba alichukua familia yake na kuweza kusikiliza ule ujumbe. Lakini baadaye kuna maswali ambayo yalikuwa yanamtatiza katika usomaji wake wa Biblia, na alitumia gharama kubwa sana kununua Biblia. Maswali hayo yalikuwa ni haya: je, kwa nini tunasali Jumapili na kwa nini tunaiabudu sanamu? Hayo maswali alienda kwa kasisi wake kwenda kumuuliza, na alipomuuliza hayo maswali, kasisi alikasirika sana kuhusiana na yale maswali ambayo aliulizwa na yule baba. Lakini baba hakufurahishwa na namna kasisi alivyomjibu. Baba aliamua kuchukua uamuzi wa kuchukua familia yake na kuhama katika lile kanisa na kuanza kusoma upya Biblia. Basi alipokuwa akisoma Biblia, baada ya muda mfupi akaandaa Wasabato wakaandaa mkutano na yeye akahudhuria, na alipohudhuria yeye pamoja na familia yake waliweza kubatizwa. Na baada ya hapo mtoto wake mmoja ambaye anaitwa Lexi naye hakuweza kubatizwa kwa sababu alikuwa na umri mdogo. Lakini baada ya kubatizwa, familia, majirani na ndugu wote waliweza kumtenga kwa sababu ya kufanya uamuzi wa kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Baada ya miaka kadhaa, familia hii ilikuwa na hali ngumu sana, kwa sababu kwanza baba alikuwa ameacha kazi, lakini kwa kuwa walikuwa wamempokea Kristo kama Mwokozi na Bwana wa maisha yao, aliweza kuwaongoza katika maisha yao na waliweza kuishi maisha mazuri yenye kupendeza na kumshukuru Mungu. Lakini familia hii iliamua kumchukua mtoto wao mdogo Lexi na kumpeleka katika shule, kumtoa katika shule ya day na kumpeleka katika shule ya bweni. Huko kijana huyo alienda kusoma na kujifunza habari ya elimu ya kidunia pamoja na habari ya elimu ya kimbingu pia. Ilimsaidia katika maisha yake na maisha yake yalikuwa mazuri, na mwisho wa siku kijana huyu alijikuta anakuwa mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akihubiri neno la Mungu na alianzisha makanisa kadhaa huko kusini mwa India. Hivyo tunapotoa sadaka yetu katika robo hii, tukumbuke kuisaidia nchi ya India Kusini. Mbarikiwe.
Amen.
Amina.
Tutaimba,